Hebu tafakari, umempoteza mpendwa wako ambaye amefariki kwa zaidi ya miaka 6 iliyopita na hamjapata fursa ya kumweza kumpa heshima zake za mwisho ama kumzika. Yote ni kutokana na kesi ya shamba ambayo iliweza kutokea eneo hili. Na kando na hayo, baada ya mzee kufariki, vile vile mama alifariki miezi 6 baadaye. Hadi sasa miili miwili bado iko mochari, hawajaweza kupata fursa ya kuweza kuwapumzisha wapendwa wao. Ndiyo habari ambayo imeweza kunileta hapa Mutembe Mbale, tuweze kuzungumza na vijana wake na vile vile familia nzima kubaini ni kipi kinachoendelea hadi sasa. Tuelezee kuhusiana na hii kesi ya shamba ambayo mnakabiliana nayo hadi sasa.
Kwa majina naitwa Philip Mavisi. Babangu alikuwa anaitwa Reverend Ezekiel Mavisi. Mama alikuwa anaitwa Grace Emari Mavisi. Alikuwa mama assembly pia yeye. Alikuwa mhudumu hapa ZV Assembly PAG. So story ya hii shamba yetu hapa ilianza kitambo kidogo. Municipal Council walikuwa na haja na hii shamba mwanzo. So ilikuja ikafika mahali wakuja kaonyeshana na mzee venye unataka shamba. So kuna ilikuwa part of ya hii shamba yenye kwa naonyeshwa venye watachukua. So ilikuja ikafika mahali wakati walielewana venye wataonyeshwa, and then ikakuja ikaisha hivyo. So municipal ikakuja ikajitoa, tukakuja na St Clair's iko tu hapa, ni jirani zetu. So hao ndo walikuwa na haja na hii shamba, walikuwa na haja na kuexpand shule ipanuke. Na hii kwa familia moja, zilikuwa familia mingi kuanzia huku mpaka huku mwisho. So ilikuja ikaenda hivyo. Hizi shamba walisema ni zao, wakaenda wakaonyesha wasee huko Lumakanda, wakaenda wakaziona. Na wakati walienda wakaziona, mzee alirudi huko. Wakati walirudi huko, mzee alienda akapigiwa huko, akakatwa kwa kichwa, my brother yangu akavunjwa mguu. So unajua kwa mila ya Kiluhya, mtu akikatiwa kwa shamba, akitoa damu kwa shamba yote, huwezi ishi kwa hiyo shamba kwa mila ya Kiluhya. So hiyo kuna maana ilifanya mzee akanini, hiyo shamba hakushughulika nayo, alitoka huko. So mzee amekuwa akiishi tu kwa hii boma, hajaenda mahali pengine popote. So wakati tunasikia ati mzee alikuwa anaishi huko, tunashangaa alikuwa anaishi aje huko na mzee amekuwa akiishi hapa.
So ile kukatwa alikatwa kwa mwaka upi?
Alikatwa huko, I think it was 201. Ilikuwa 201 na ndugu yangu alikatiwa huko. So wamekuwa tu wakiishi hapa. Tumekuwa tu tukiishi na amani. So wakati mzee amekuja kupass, kwanza mwanzo kabla hata mzee apass, kuna kaparcel kenye aliuza ndio ilileta hii story yote. So wakati mwenye alinunua alikuwa anataka kwenda kutoa namba yake, ndio hii story yote ilikuja ikanini, ikaleta hii scandal yote. So tukuja tukaambiwa, wakuja wakatuletewa court order ya kutoa evict hapa. Sasa mzee ndio akaamua kufanya nini? Kwenda kotini. Yeah. So wakati alienda kotini, kesi mimi sikukuwa ni ndugu zangu walikuwa venye ilikuwa mwanzo.
So hiyo eviction order mlipata when?
Waliletewa, I think it was 2017 2016 ndio waliletewa eviction letter na wakapatiwa 2 weeks wakuwa wamehama hapa. The late governor akiwa, the former governor akiwa nani?
Akaranga.
Akaranga. Yeah. So hii issue ya mzee kupass ndio tutakuja tunaambiwa tena tutoke hapa. So tukashangaa tunaenda wapi? Mimi nilikuwa nimeendea Mbale kununua mjiko na jembe za kuchimba kaburi ya mzee. So mimi nikiwa Mbale nasikia tu, oh, kuna maskari nyumbani. Sasa nikashangaa ni nini? Mimi nikafikiri labda sababu ilikuwa wakati wa COVID, wamekuja nini kusimamisha sababu ya COVID. Sababu mzee alikufa ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 11 2020. Yeah. Na mama amekuja kukufa ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 5 2025. So wote wawili wako morgue huko chini.
So how has it been for you kushughulika na hiyo story yote? Saizi imefikia wapi? Ni kesi ambayo iko kotini?
Tumekuwa tukibeg kaunti yetu iweze kutuallow tuweze kuzika mama na mzee. Sababu hata penye wako pale zilikuwa makaburi. Hata ukienda hapo mbele ya governor kuna kaburi hapo. So sisi tulikuwa tunawazuia anything. Wangewacha tu tuzike mzee. Kama walikuwa na haja na kunegotiate na si watoto wake, tungeelewana sababu kila mtu ako na title deed yake. So tungekuja tuelewane, kama ni kuelewana watulipe tuende. Ama watafutie shamba ingine within Vihiga County, sababu kitu hatuwezi kubali ni watupeleke Mautuma Forest. Tumeona watu Mau wakisafa. Kuna wakazi wenye walihama kutoka hapa penye wamejenga ofisi za commissioner na governor, wamepelekwa hapa Nandi, wanaumia mpaka saa hii.
So sisi tunaweza enda aje Mautuma huko tena tuende tuumilie huko? So the better option ni either watununulie land ingine within Vihiga County ama watulipe tununue shamba mahali pengine. Hivyo ndio tunaweza omba. Alafu tunaomba gava kama inaweza tusaidia at least tuzike hawa wasee and then story ingine kama baadaye.
Huwa mnaruhusiwa kwenda huko kuona wapendwa wenu na pia bill and all that? Mko ready kugharamia hiyo iwapo kama mtapewa fursa ya kuweza kupumzisha wapendwa wenu?
Unajua mwanzo wakisimamisha matanga ya mzee tulikuwa tayari tuko prepared. Ng'ombe zilikuwa zimenunuliwa, chakula imenunuliwa. Unaona hizo vitu zote zilienda in waste. Na bill during that time ilikuwa kubwa. Right now ukienda kuangalia bill ya mzae ni almost 800K. Ukiongeza ya mama inaingia almost 100K. Sababu wanalipisha 700 per day. So ukicalculate kutoka 2020 tarehe 11 2020 mpaka saa hii ni 2025. Unaweza ona hiyo ni do mob ziko hapo inafaa tulipe. Alafu ukiongeza na Mukuru unaona inaweza ingia kama inaingia 1M. Alafu hizi majukumu zingine tuwezi jua ni nini watatuishia, sababu kuna vitu zingine bado wanatuishia kwa morgue huko chini. Yeah.
Na bado inaendelea kuhesabika kwa sababu hujui watawaruhusu lini.
Hatujui wataturuhusu lini, sababu bili inaongezeka kila siku, kila kuchao bili inaongezeka. Sababu every day bili inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Sasa hii ni wafu wawili. So tujui tutafanya aje, sababu si hatuna uwezo. Hata mimi unaona hivi job iliisha. Sababu ilibidi nitoke Kanairo nikuje hapa home. Ndio nikuje kushughulikia story ya Mukuru. Niwezi acha shamba ipotee sababu ya job. Unaona? Tena ni parents wetu, tungewaacha waumie hivyo. Sababu mzee amekufa na 84 years, mama amekufa na 82 years.
Na?
Mzee amekufa na 84 years. Mama amekufa na 82.
82.
Yeah. So hii miaka yao yote wameishi hapa. Tujaona noma yote, tujaona nini. Lakini tu ni hizi suppression wanatuletea ndio zinatuletea noma sasa. Lakini exchange ya land tuwezi kubali sababu tunaona watu wanasuffer Mau. So tunaweza kuwa mafala aje tuende kwa forest and then in few years to come atufukuze. Kizazi yetu itaenda wapi? So kama hao wanaja na hii land wanataka kudevelop hii place, Vihiga County shamba ni mingi, hata mnaona venye mzee alikuwa amejenga place yake. Watu weke tu vitu zenye ziko tununulie shamba mahali pengine kama ni within Vihiga County. And then story itakuwa.
So hii shamba tunazungumzia kiasi gani?
Hii shamba ni eka 1.
1 acre.
Yeah.
Ambayo mzee alifariki kama amegawanyia watoto wake.
Ndio.
Vijana wake wangapi?
Mzee alikuwa na vijana watano, wamefariki wawili, watatu wako hai. Wasichana ni watatu. Alikuwa na watoto wote kwa jumla watoto 8. So msichana mmoja amefariki, wamebaki wawili. Vijana wamefariki wawili, wamebaki watatu. Na kitu tunashangaa na hii story, yani ni sisi as in hii place unaona yote kutoka huko kote paka huko. Kuna wase wanadedi tu na tunaona wanazikwa. Mbona wase wengine waambiwa wasizike, ni sisi peke yetu? Unajua kitu tunajiuliza kwa roho zetu, wanatupea hii trauma. Mbona familia zingine wazizuiliwi, sisi tunazuiliwa? Ni nini yenye mzee alifanya ndio inafanya anazuiliwa na wengine wanakubaliwa kuzikwa?
Uliulizia wakawajibu nini?
So county inadai hizi shamba ni zao. So hakuna kitu tunaweza ongea nao. Shamba ni ati wakati mzee alikubali tu kwenda kuangalia ile shamba huko, hivyo ndio iliisha. Na mwanzo hata nimekuelezea kuanzia mwanzo, mzee hakuwa anapeana hii shamba yote. Ilikuwa part of this land. Lakini right now wamechange, ati ni shamba inatoka kwa barabara mpaka huko chini. Na hii shamba ilikuwa inakatiwa pale down. Tunaweza enda kwa shamba nikaonyesha pale mzee alikuwa ameambiwa afike. So nilikuwa nawaambia sababu hii part ya juu mzee alikuwa amesema ni yake, wako wanachukua hii part ya juu. Wangetu allow tuzike mzee na mama pande ya juu penye wako wanachukua. So tunashangaa right now wana change, ati wamechukua shamba yote kutoka juu mpaka chini. Ati na wakati tu mzee alikubali kwenda kuangalia ile shamba huko, ndio right yake hii shamba hapa ilikuwa imeisha.
Maybe county wako na stakabadhi zozote kuonyeshana ya kwamba wali exchange ama waliuziwa?
First of all, mwanzo tukienda kwa county, wakati walikuja kutuambia tuweze tukose kuzika fathe, tulienda kwa county tukajaribu kutafuta governor tuongee naye, lakini hatuja meet na governor. Deputy governor saisi ndio tumeongea naye, tukaongea naye several times, tumekuwa huko kwake tukajaribu kuona kaa issue tunaweza sort out issue. Tumeongea naye tuone kama anaweza tusaidia, kama tunaweza zika mzee wetu ile wakati alikuwa mzee peke yake during that time. So tulikuwa tunawaomba ile wakati watukubali tuzike mzee, kama kuna story ingine iendelee baadaye. Na tena si shamba yote walikuwa wanataka, tena ni St. Clare's ilikuwa inataka shamba. So tunashangaa county government imekuja aje nitaka kuchukua shamba na ni St. Clare's. Hata ukienda kwa Ripoti ya Kakamega kwa file zao zinasema ni St. Clair's wako interested na hii shamba, si county.
Ama county ilikuwa inataka kununua on their behalf?
Hatuwezi jua kama walikuwa wanataka kununua, sababu wangekuja watuone sisi. Watuone sisi, watuambie wanaja na hii shamba yetu, tukae chini tuongee. Sababu during that time wakati mzee alibonga na St. Clair's ilikuwa ni St. Clair's, si county. So county kama wanaja na shamba inafaa kuja kae na sisi chini, waongee na sisi, watuambie venye iko. Sababu hata mimi last wakati tulikuwa kwa mkutano huko na former deputy governor Saisi, niliwaambia watu waonyeshe documents zenye mzee alikubali kuwauzia shamba, kama kuna any document yenye walikubaliana na mzee, sababu huwezi niambia nikupee shamba na tujaelewana, si lazima agreement ikue. Agreement hakuna, na wanadai mzee alikubaliana wape shamba, alafu wanasema walilipa mzee. Walimlipa which through which bank, ilikuwa wapi, nani ndio walikuwa witness wa mzee wakimlipa? Sababu mzee hajalipwa, hakuna any document. Kama kuna documents zenye mzee alisign anawapea shamba, watu waonyeshe. Hata sisi tutaridhika ndio hizi documents zenye mzee alikubaliana nao. Lakini ukiuliza leteni documents zenye mlielewana na mzee ya kwamba shamba watachukua, hakuna document. Haya, mnasema mlilipa mzee, bank gani? Leteni bank statement yenye mlimlipa. Hakuna mwenye anaonyesha. Na mzee ameishi hapa miaka yake yote. Unaona? Hapa ndio boma lake. So mimi niliwaambia last time watuletee documents zenye mzee amekubaliana nao ya kuwapea shamba. Lakini hao wanasema ati once tu mzee alikubali kwenda Mautuma kuangalia shamba, ndio right yake hii shamba iliisha. So nashangaa kama hakuna constitution ya kufavor mwananchi, how comes uambie mtu mlielewana kitu na hakuna documents? Inafaa documents zikuwe. Hata mimi siwezi kupea ng'ombe bila document, ama nikupatie gari bila document. Gari iko na logbook, hii shamba iko na title deed. Kama kuna agreement yenye walikuwa nao na mzae kuhusu hii shamba, sisi tuko na title deed zetu ziko ndo hizi. Hawa tuonyeshe agreement yao na mzae kuchukua hii shamba. Alafu last, ile shamba yenye wanasema walipeleka ndani mzae, kuna watu wako kwa hiyo shamba. Na watu waliachia shule ya Sabatia hiyo shamba yao, ndo wakamove wapi? Wakamove kwenda huko. So wale wasioko kwa ile shamba hata hao waliacha shamba yao. So last walikuwa wanatuambia twende tu evict wale wasiotoka kwa ile shamba. Sisi tuko na uwezo gani kutoa wale watu kwa shamba? Na wale watu waliacha shamba yao kutoka Sabatia wakaenda huko. Na hao watu ukienda kuangalia kwa ripoti za Kakamega zinasema wako na documents zenye wanatengenezewa wapate title deeds. So sisi tunaenda kuwatoaje kwa hiyo shamba na wanatengenezewa title deeds? So ni gavana inafaa iangalie yenyewe hawa sasa walipata aje hizi documents. Vihiga County inafaa ichukue hatua ya kwenda huko, waende waangalie watu walienda kwa hiyo shamba. Alafu hiyo shamba ukiangalia wameambia mzee walikuwa wanapea mzee eka 6. Ile shamba ukienda kuangalia ni 0.8. Documents ziko nitakuonyesha. 0.8. 0.8 ukipeleka land surveyor kupimia hiyo shamba ni eka 1 karibu na nusu, si eka 2. So utaachaje mahali kume grow hivi, unaenda remote area alafu kwa eka 2 ama kwa 0.8, eka 1 na nusu, na hapa ni mahali pako prime. Hata inafaa waangalie, hii si fair kwetu, hiyo wanatunyanyasa. Kama wako interested na hii shamba ni wanunue, and then sisi tutatoka roho safi. Si ati kuja kutunyanyasa ati mzee wakati alikubali kwenda kuangalia ile shamba kwa right yake hapa iliisha aje? Walete proof yao, documents zikuje, watuonyeshe ndio hizi documents za mzee tulikubaliana na yeye, exchange ya hii shamba hii na hii tulimlipa hii na hii na hii, witness wake wakue, tutakubali. Si ati kutuambia sisi tutoka tuna right hapa, tunaenda wapi? And then ukimbia unaenda huko kwa shamba tunafurahia ni kubwa, in 10 years to come, 20 years to come, wawafukuze huko, utaenda wapi? Mau watu wanaumia mpaka saa hii. Wako kwa mabarabara huko wanalala, mvua inawanyeshea huko, shamba zao zilienda. Tena sitaanza kulilia kwa mabarabara huko, shamba zilienda. Within Vihiga County shamba ni kubwa, wanunue shamba ama watupe pesa, si wenyewe tununue shamba.
Wakati baba mwanzo wakati alikuwa mochari ndo mlikuwa mnapanga mazishi 2020, Bill ilikuwa pesa ngapi huo wakati yenye mlikuwa ready kulipa bill na kukuja kulipa, na saizi imefika almost 100,000, 800,000?
Yeah. Wakati mzee alikufa, alikufa tarehe 11 mwezi wa 11 2020. Ilikuwa period ya 2 weeks ndio tuzike mzee. So it was on Friday. Bill iko imeenda sana. Hiyo wakati bill iko imeenda sana, ilikuwa big vile. So nilikuwa maybe niseme tu Lakini sidhani kama ilikuwa bili kubwa. Ilikuwa ni kitu ya 2 weeks. Ilikuwa bado wako kwa hii mochari mzee hii. Si ile, si mpya yenye wamefungua this year. Ilikuwa ile mzee. Na ile mzee walikuwa wanalipa 300 per day during that time. So tukicalculate kwa 2 weeks ikuwa do mob vile. Ile tu wametupunish, wanatupea trauma, mzee anaishi huko. Yote ukienda kuangalia mzee, ukienda kuangalia mzee kwa mochari huko huwezi lala. Kama wewe ni mtu wa roho ndogo huwezi lala. Lakini madhe yako fiti, hii mochari mpya wameweka madhe fiti, hiyo siwezi danganya. Lakini upande wa mzae, mzae ndio hayuko fiti, mzae ameharibika. So badala tuletee hii story zote kutuharibu akili, hatuwezi kaa na amani, huwezi ishi na amani. Wakubali mzee azikwe, and then issues zingine zikiwa sort baadaye. Lakini kitu sisi tunasema sisi hatuwezi kubali kwenda kwa exchange ya land, ni watulipe ama tubuy land within Vihiga County na waidevelop venye iko, sababu hata unaangalia boma mzee alikuwa amejenga boma yake na mzee alikuwa anafanya kazi. So unajua hata tunasikia stories zingine watu wanasema ati ndio alilipa mzee ndiye alijenga hizi nyumba. Mzee alikuwa anafanya Nairobi Hospital kazi. Wakienda huko watapata historia ya mzee kama alikuwa anafanya kazi yako anafanya kazi. Hii ni jasho yake yenye unaona hapa. So wakati wanasema ati walilipa mzee jenga ndani hizi nyumba tunashangaa. Na hii story ya 97 na hizi nyumba mzee alijenga in 1990. Unaona? Na ni bro wangu mkubwa alikuwa anasimamia hizi nyumba akijenga. Alafu tuna church nao, yani tuseme tu hata church isimame na sisi, sababu mzee alikuwa mhubiri wao na wamemwachilia. Mzee amehubiri almost 40 years. Amekuwa akiwork na church, amekuwa akiwork na PAG. So PAG at least wangesimama na pastor wao, at least apumzishwe. Jaribu kubonga na gava, sababu nimeona Ruto amekuwa juzi Nyang'ori. Hata mimi nilikuwa natarajia anaitwa nani? General Ken Odiara angebonga na Ruto, sababu alikuwa na Ruto. Angeambia tu Ruto kuna mhubiri alikuwa wangu alifariki na naishi morgue. So mimi ningependa unisaidie niweze kumzika, and then kama kuna issue ingine tungesort baadaye. Lakini mimi hata mimi mwenyewe niling'ang'ana mpaka nikafika Nyang'ori, nilikuwa huko, lakini sikuona story ikiongelelewa. Inatuuma roho sisi, tunaumia. Mtu anaweza kuona kimwili vile, lakini kimawazo hauko hapa, brains zako ziko mbali. So tunaomba tu kama kuna watu wanaelewa sheria hata watusaidie, sababu kama kuna advocates wanaweza tusaidia, wakuja tusaidie kwa hii kesi. Documents ziko, tuwaonyeshe venye iko na watu waambie wenye wanaelewa sheria kuja tujaribu kutuelezea tujue ni right gani yenye county ilichukua shamba bila kuandikishana, bila agreement, hakuna mahali popote mzee alisign ati once tu ulikubali shamba ati right yake iliisha. So tungeweza tu kuomba kama kuna watu wanaelewa law, mtusaidie, msimame na sisi at least tupate haki yetu. Mimi napenda kuomba President Ruto, tulikupigia kura, tusimama na wewe urezo, tusimama na Ruto kabisa, na vision yake ilikuwa poa, na ni mtu anaelewa na ni Mkristo. Huu mzae mwenye amededi na mama wote walikuwa Wakristo na wote walikuwa wachungaji. Mzee alikuwa pastor, mama alikuwa mama assembly wa PAG. So ningependa kuambia President, tusaidie kwa issue ya mzee na mama, tuweze kuwapumzisha, tuweze kuwapumzisha wapumzike. Si utakuja tu tafadhali, tunakuomba ufike kwa hii boma yetu Mr. President, tuende tukuonyeshe mwili ya mzee, wewe ndio uangalie hapo kwa morgue na uangalie ya mama, alafu kuja uangalie familia venye naumia. Tunakuomba sababu wewe ndio uko na power sahi, wewe ndio president wa hii nchi. Tunakuomba kwa hisani yako President, kama unatusikiza na venye huyu mzee alikuwa mtumishi wa Mungu na wewe ni Mkristo kaa yeye, tusaidie tuweze kupumzisha mzee, at least you rest, hata sisi tupate amani kwa roho zetu. Tutashukuru sana ukitusaidia Mr. President.
Iwapo kama mtapewa ruhusa ya kuzika wapendwa wenu, mko katika nafasi ya kuweza kugharamia hiyo bill ambayo kwa sasa unasema inaelekea milioni 1?
Sasa hatuna uwezo, hatuna kitu. Hii boma yenye unaona hii, mzee alikuwa na mang'ombe tuliuza. Hakuna anything sahi hapa. Sababu advocate ni do. Unaona kama advocate tumekuwa na yeye sasa imeenda 6 years tukifanya kesi. Advocate hajai tusaidia. Tumeenda 6 years. Na tulimlipa do za kutusaidia. Ndio alituambia tumpe down payment ya do fulani, tukampea that amount. Kuanzia 2021 mpaka saa hii hakuna chenye koti imetusaidia ama advocate wetu hakuna chenye ametusaidia. So that's why naomba tu wahisani wenye tusaidia, wale advocates wana roho safi watusaidie, at least tuweze kupumzisha wazazi wetu, itakuwa ni afueni kwetu. Mwanzo niseme hiyo bili ya mzee Na ya mama hatuwezi lipa. Ni burden kwetu. Sasa hatuwezi raise hiyo pesa. Juu tuseme tu ni mita 1. Hiyo ni 1 million na upuzi. Hizo ndio tutatoa wapi? Watu tulikuwa tumenunua kwao sanduku ya mzee hapa Mbale walihama. Tujui walienda wapi. Na tulikuwa tumelipa almost 40K ya jeneza ya mzae. Ilienda. Tujui watu tutawatoa wapi. So zile vitu zilikuwa za mzee ziliharibika. Hizo ni expenses. Tukiweza kuja kwa hizo stories za kulipa bili ya mzee itakuwa ni noma. Itakuwa ni noma kwetu. Not unless watu watusaidie, wasimame tu na sisi. At least watulipie bill, tupumzishe wapendwa wetu. Na upande wa madhe na mzae, kuwaota tunawaota. Sababu mimi kila siku nakuaga kwa morgue kwenda kuwaona. Unajua tunahofia sababu tulishtuliwa wakati mwingine tukaambiwa tukizubaa sana tutapata mili ya mzee na mama yuko kwa morgue. So kila mara lazima niende kwa mochari karibu kila siku.
Wanaipeleka wapi?
Ziko hapa Mbale.
Wanasema wataipeleka wapi?
Yaani unajua venye rumors zinaendaga ati mtapata mwili ilipotea, venye unasikia watu wanaongea. So mnaambiwa mtapata mwili imepotea nini nini,
Ama kuna kuanga na ile mazishi ya pamoja pia.
So tuendaga tunaangalia hiyo mwili karibu kila siku. Karibu kila siku na kwa morgue kuangalia mwili ya mzee na mama. Lakini mwili ya mzee ndiyo imeharibika totally. Lakini mwili ya mama yuko fiti. Hii mochari mpya wametengeneza mwili ya mama fiti. Lakini ya mzee ndio iko mbaya. So kama tutaweza kuwa na wahisani waweza tusaidia, watusaidie. Wasimame na sisi. Mungu atawabariki. Yeah.
Najua kama kijana maybe hautakuwa na in a very good position ya kutueleza kuhusiana na mambo na mila. Maybe sijui nizungumze na wazee watuambie kuhusu mila na kitu gani kinastahili kufanyika.
Kulingana na mila ya Wamaragoli, mzee akifariki mwanzo lazima azikwe wa kwanza. Sasa venye mama na mzee wamefariki, tuwezi zika mama tuache mzee. Unajua tukienda kuangalia hii story tunaambiwa mwili ya mzee ndiyo imezuiliwa kuzika. Ya mama haina noma. So tutazika aje mama tuache mzee? Kulingana na mila za Waluhya ama Wamaragoli, ni either wazikwe wote wawili pamoja ama mzee azikwe leo mama azikwe kesho. Lakini hawezi zika mama mbele ya mzee. Lazima mzee akuwe wa kwanza, mama afate, ama wote wazikwe pamoja. Hiyo ndio najua kwa kimila ya Kimaragoli. Hakuna siku mama atatangulia mbele ya mzee, sababu ni mzee alitangulia, tena yeye lazima atangulie chini.
Na iwapo kama mila haitafuatwa, kitu gani kitafanyika?
Unajua mila isipofuatwa hii kitu itakuja kutuhunt sisi baadaye. Unajua inaweza kosa kuwa kwetu, lakini kizazi ambacho kinachokuja hii kitu inaweza kuja kutokea kwao. Sababu hii unaona kitu ya kwanza wamekaa, mzee amekaa 6 years. Hiyo bado ni kisirani kwa familia. So lazima hata tukizika hizi mili, lazima tutafute wazee wakuja wafanye mila, hii kitu isiijirudia tena. Sababu hii miaka yote yenye mzee amekaa kwa morgue, hii kitu kizazi kinachokuja pale mbele yetu inaweza kuja kujirepeat. So lazima tutafute wazee wenye wanaelewa mila wakuja wafanye tambiko, ndio hii kitu isijirudie kwa familia. Sababu si kitu ya kawaida. Watu wamezoea mtu anakufa leo, baada ya wiki moja wiki mbili anazikwa. Kikaa sana ni 1 month. Lakini sasa hii yetu ni 6 years. So lazima tutafute wazee, tukishazikana tutafute wazee. Tena kabla tuzike, kuna mila inafaa ifanywe. Sababu mzee time yake ilipita. Lazima wazee wakuje wafanye mila yao, tambiko zao, ndio tuweze kuzika mzee na mama. Lakini bila hivyo kizazi chetu ndio kitaumia. Sababu unajua hii ni kitu inaenda. So lazima tubonge na wazae wakuja wafanye hii kitu tambiko, and then mzee aweze kuzikwa na mama. Lakini bila hivyo kizazi chetu ndio kitaumia. Hii kitu inaweza tokea wakati mwingine, inaweza take hata 20 years, hata 100 years itakuja kujirepeat. So lazima mila ifanywe ndio hii kitu isijirudie.
Kuna mandugu wale wazee ambao unasema kuna mandugu wa babako, kuna ma uncles, kina nani, mmeketi pamoja labda pengine kuzungumza, kujadili kitu gani kinastahili kufanyika, ama wao wamejitenga?
Unajua kwa saa hii sasa, unajua ime take long. So hakuna venye mnaweza kukaa pamoja. Lazima kila mtu atafute mkate wake wa kila siku. So kila mtu maybe not unless mnaongea kwa simu. Unajua hakuna kitu mnaweza sort mkiongea kwa simu. Lazima mfuatane wote hivi ndio tuweze kubonga. Kama sasa right now my brother mkubwa anaishi hapa. Unaona? Yeye ndiye anaishi hapa peke yake. Juu watu wengine wote wako nje. Sasa hii ni mimi tuko naye hapa tunasaidiana naye. So lazima tutafute hawa wasee wakuje tukae chini. Unajua kuna venye mnaweza ongea kitu kwa simu kwa mtaelewana. Kitu nafaa mpatane nyinyi wote ndio tukae chini. Tena lazima tu involve Wazee wakuja waingilie ndani ndio watuelekeze. Juu sisi hatuwezi jielekeza sisi wenyewe.
Na kwa saizi hii kesi iko kotini ama kesi ya shamba?
Kesi ndio tuna plan kufile. Unajua tuko na do na hii kesi inataka do. Last wakati tulienda kucheki attorney wa county, tulibonga na yeye, tukaenda kumcheki, tukamwambia tungependa kuzika mwili ya mzee na mama. Akatuambia tunaweza kubali kuzika mwili, lakini tukajiuliza sisi ama tukauliza watu kama attorney anatuambia tuzike mzee na mama, na court order ilisimamisha tusizike mzee na mama ama asizike mzee ndio wakati mzee mama ako amekufa. So tungewezaje kuzika mzae ama na maadhe bila any document? Inafaa tupate ka document kenye kako written ndio tukuje tuzike nayo mzee. In any case mtu akikuja kuuliza utasema hii ndio kitu county imewapea ya kuangalia, lakini hakuna any document walitupea. Au wanatuambia si tuzike mzee, tutazika aje mzee na mama na hakuna any document wanatuonyesha. Tutazika mzee leo alafu kesho wakuja wafukue. Wakishafukua ni sisi tunagharamia hizo gharama za kufukua mwili tena. So that's why tunachukua hatua yote ya kuzika mama na mzee mpaka sasa. So tunataka tu kama hao wanasema ukweli, watupatie document ya kuonyesha kwamba wamekubali tuzike mama na mzee.
Okay. So kifo cha mama kinahusiana kivyovyote vile na mzee kudeleyishwa kuzikwa ama ilikuwa ni kifo chake cha kawaida tu?
Kifo cha mama ni sababu venye kaunti imetutesa. Sababu mamangu, mimi tangu babangu aage, nilifika hapa ilikuwa tarehe 10. Ndio nilipigiwa simu na ndugu yangu mkubwa akaniambia mzee venye anagonjeka yuko mbaya, itabidi ukuje nyumbani. So that's why nilichukua hatua ya kuja home. Nilifika tu leo hiyo tarehe 10 saa 10 ya usiku na dakika 11 ndio mzee alifariki. Kuanzia hiyo siku mimi sijaitoka hapa. Mimi naishi tu hapa nyumbani. Tuking'ang'ana hapa story ya mzee venye itaenda. So county imechangia kifo cha mama yetu. Sababu county ingekubali tuzike mzee mapema, mama angelikuwa hai mpaka sasa. Sababu madhe ni stress alikuwa na, alikuja akapata pressure mpaka roho ilikuja ikavura. Roho ya madhe ilikuja ikavura. So wakati ilivura, si unajua sasa wakati mtu akiwa age akisema ni mgonjwa leo unamuona ako fiti nini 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 nini. So wakati tulimpeleka hospitali wakaangalia mara ya kwanza. Wakatiambia ni pressure, pressure ikarudi chini. Baadaye tukaambiwa twende tumfanyie scanning ya kichwa. Tukaja tukafanya scanning ya kichwa, ikaonekana kichwa ina damage yoyote. So baadaye tukaambiwa twende wafanye x-ray ya kifua. Ndio ilikuja kapatikana roho ya mama ilikuwa imevura. Sasa hiyo ndio ilifanya mama akakufa. Mama alikufa sababu ya stress. Kaunti kainge allow mzee azikwe, mama angelikuwa hai mpaka sasa. Lakini sababu ya kuzuiliwa hiyo stress, madhe alikuwa anakula. Madhe alikuwa anapikiwa chakula hapa, hata chakula ya mtoto wa 2 years madhe angeweza kumaliza. Hata chai kikombe moja venye alikuwa anapenda chai angekunywa chai. Madhe alikuwa tu anajikaza tu. Alikuwa anagonjekea tu ndani ya yani ndani yake alikuwa anagonjeka ndani yake, alikuwa anataka kujionyesha. Alafu si hakuwa mtu wa kusema sema sana. So madhe aligonjeka tu only one week and then mama akaenda.
Sawa sawa tu.
Na labda unahisi now that wengine wanazika, unaona kando na serikali ya kaunti kuwa ngumu msizike, unaona kuna mtu anataka ku grab shamba kwa njia nyingine.
Unajua kusema ukweli, kama wana unajua kulingana na mawazo tuko nayo tunaweza ona ni kitu kaa hiyo. Sababu hakuna mtu amejitokeza kwetu tukae naye chini tukaelewana kuhusu hii shamba. Na mwanzo venye nimekwambia mzee walielewana na St. Clair's. Hata ukienda kwa documents zenye ziko Kakamega, kuna papers zenye nitawapea zenye zimetoka kwa commission, kwa Lands Commission ya Kakamega. Zinasema wasee walitoka wametoka Sabatia wakaenda kwa hiyo shamba huko. So wako na documents zao zenye wanatengenezewa nao huko. Unaona? So hakuna vile sisi tunaweza sema na wale wasio wako na right ya ile shamba tena huko. Sababu hata nao waliacha shamba yao wakaachia shule wakaenda penye wako. So hii vitu unajua sasa, sababu ukiwa na stress unafikiria vitu mingi. Unafikiria unataka kunyang'anya shamba. Sababu kitu tunashangaa mbona zikuwe familia kaa 8 and then mwataka only one family. Hii mtaa yote ukiangalia utapata kuna mashamba zinauzwa. Kuna wasee wameuza, watu wao wanazikwa. Mbona sisi?
So inatufanya hata sisi tuanze kufikiria vitu kaa hizo. Maybe kuna macartels wanataka kutucheza hapa, wa grab hii shamba yetu. Sababu hapa ni mahali prime. Hata ukiangalia ni mahali pako prime. Ofisi za governor ndio hizi hapo unaziona ukiwa hapa home. So maybe cartels wakati wanatembea kwa hii counter hapa, wanataka tunyang'anye shamba yetu. Lakini wakuje tu kwa njia inayofaa. Tuelewane, tukae chini. Kama wanaja na shamba, watulipe. Sitafute shamba mahali pengine tusonge. Yeah.
Sasa asante sana, tunatumai ya kwamba mtapata fursa nyingine ya kupata kuweza kuwapumzisha wapendwa wenu mama na baba, maana ni kitu cha muhimu sana.
Ndio.
Na sijui baadaye kidogo kama naweza zungumza na wazee, but kama sitaweza kupata fursa, natumai ya kwamba county government na familia mtakaa pamoja muweze kupata mwafaka kuhusiana na hili swala, na baba mama muweze kuwapatia heshima zao za mwisho.
Hata hiyo ndio ilikuwa aim yetu mwanzo, county tukae chini. Sababu unajua issue ikiwa mahali mkikaa chini mnaweza sort out. Unajua ukiwa huku mimi nikiwa huku hatuwezi sort out. Lakini tukikaa wote pamoja tukiongelelea kitu, tutapata solution ya kitu. So county ije tupea time ikae na sisi tuongee, tuone venye story itakuwa. County imetuacha tu hivi. Kitu wao wanasema tu shamba ni yao. Ati koti iliwapea shamba ni yao. No, ukiwaambia leteni documents zinaonyesha shamba ni yenyu, hakuna mtu anaonyesha documents. So si tungeomba tu kama tunaweza kaa chini na county kuja tuelewane, tupumzishe wapendwa wetu. Tukishawapumzisha, kama ni kulipa watu, walipe watu, tutafute shamba mahali pengine. Lakini story za exchange ya land tuende kwa forest, in 10 years to come, 20 years to come, hata 50 years watakuja kufukuza, utaenda wapi? Na kama kuna story ya mila, kuna mzee hapa ataeleza kuhusu na mila, sababu ni mzee mkongwe, yeye anasimamia vitu za mila within Vihiga County, yeye atawafafanulia kuhusu mila.
Okay. Wacha niweze kuzungumza na kaka yako pia. Habari yako?
Ah, salama.
Umesema unaitwa nani tena?
Mimi naitwa George Ondego Mavisi.
Kesi ya shamba ambayo mlikuwa nayo ilianza lini?
Yaani nianze tu kwa ufupi. Hii issue ya shamba ilianza 98. Wenye walikuwa na nia ya kuja hapo ilikuwa ni hiyo defunct municipal council. Ikafika mahali wakalenga. Sasa ikawa wakatutuma kwa hii shule iko hapa St. Clair's Girls. Sasa mzee wakamwambia vile anataka, mzee akaonyesha ile eneo anaweza kubali na shule, shule ikalenga. Sasa tulipofika mambo ya devolution, wakatembeza hapa watu wa kaunti wakasema hizi mashamba ni za serikali, ya serikali. Sasa hii mambo ya mzee vile alikufa miaka 6 imepita. Kitambo tumekuwa hiyo mambo si nikwambia ilianza 98 na tumezika hapa watu wanne, ndugu yangu wawili, dada na ndugu ya baba. Sasa hii mambo ya mzee kukufa ilileta sasa, tunashangaa mbona mzee kukufa wakazuia, tuwe tuna watu wengine tulikuwa tunazika hapa. Sasa wamekaa hapo mpaka na sasa hiyo mashamba yenye walikuwa wanasema tuende huko Lumakanda, hizo mashamba zilikuwa na watu wengine, rekodi zinamaanisha hivyo,
Hili shamba ni kiasi gani ambacho tunazungumzia?
yeah. Hii shamba anyway, kitu siwezi jua vizuri, lakini kama eka zaidi ya 2 na kitu, maanake natoka kwanza mashamba ilikuwa natoka huko mpaka huko chini, na sasa huko penye walikuwa nasema tuende, walikuwa nasema eka, lakini ukienda kwa current map inamaanisha 0.8, which means hiyo hata sio eka 2, na hiyo shamba yenye wana allege tukae tuende huko, already kuna watu wengine huko.
Nataka utueleze kwa ufupi ndo tuelewe vizuri. Umesema municipal walikuwa wanataka kuwahamisha kutoka hapa, baadaye ikakuja ya defunct, baadaye ikakuja shule.
Yeah, the defunct shule, yeah.
Shule ilikuwa inataka kuexpand eneo hili. Ni watu wangapi ambao walikuwa wanataka kuhamishwa kutoka hapa kwenda huko ambako unakosema, na ni wakina nani waliwaambia kwamba inatakana sasa muende?
Zilikuwa ni homestead kama sita. Initially nimesema ilikuwa municipal council, ilikuwa na hiyo nia. Baada ya municipal council ikawa shule na hiyo namba ya homestead tena count ni hiyo. Sasa si ndio tumelemewa. Si nimekwambia kuna watu wengine wanazikwa tu, si hata tulizika watu, lakini mbona mzee akakufa 2020 ndio kakazia. Na hii issue ilianza 98. Sasa wakati wa mzee kukufa tukapata court order tusimzike hapo.
Nyinyi mlikuwa baadhi ya hizo familia sita.
So au wengine, familia zingine tano wanaendelea na maisha yao, wanafanya vitu vyao.
Wako tu sawa tu. Hata kama ni kujenga wanajenga, mtu akikufa wanazika. Na sisi ndio tumelemewa hapa.
Hebu tuelezee hiyo siku ambayo mzee amefariki ilikuwaje? Hiyo siku ilikuwaje?
Siku siwezi kumbuka, lakini tulikuwa tumejipanga, nimechukua burial permit. Sasa ilikuwa tumtoe on Friday, tuzike on Saturday. Sasa si tumejipanga, mimi nilikuwa nimeenda huko soko kununua kutafuta vitu kama tents, hizi viti na kadhalika, ng'ombe tulikuwa tumenunua na kila kitu. Sasa mimi niko pale nikapigiwa simu, kuna court order ya kusema msikazike mzee. Nikamwambia kwa nini? Ati wanasema hapo sio shamba yenu. Sasa tangu siku hiyo mzee ako huko. Alafu unasikia tena mama amefuata around 6 or 4 months, wote wako hapa mochari ya Referral Mbale mpaka wa sasa.
Kufuatia hii kesi ya shamba, kama familia mmegharamika kivipi?
Sasa hii kesi kwanza, kwa saa hizi hii kesi iko kotini. Wakili inatakana tumlipe pesa. Tuna shughuli kwanza, tulikuwa na nia tuelewe, na maanake exchange ya shamba ukiambia hiyo hawataki. Ni hizo mashamba ni watu wengine wanakaa. Sasa wewe utahama utoke uende huko ya kazi gani? Sasa gharama tuko nazo za mawakili na kila ghasia. Sasa tulinunua vitu zote, hiyo zilipotea hiyo miaka 6. Sasa kuongezea kwa hayo mabaya kabisa ni vile mama amefuata, na wote wako pale kwa mochari. Sasa leo tumekuwa pale kwa commissioner, tumeongea naye akatuambia tutaenda kumuona next week, lakini hakutupa mwelekeo.
Kama nakuelewa vizuri ni kwamba hili shamba mlikuwa mnabadilishana na defunct municipal hiyo wakati.
Sasa nia yao ilikuwa exchange of land.
Si ndio nasema nyinyi muachie hili shamba alafu wawapatie shamba huko Lumakanda.
Hao ndio walikuwa nasema basi.
Na wakati mlienda Lumakanda mkapata hilo shamba liko na watu wengine.
Alafu
So ikabidi mrudi hapa nyumbani. So kurudi hapa sasa wamesema ya kwamba shamba ni lao.
Na hakuna kitu ya kudhibitisha agreement iko wapi ama stakabadhi zote to prove tulisikizana nao si wakati gani. Sasa ni kama wana force ama kugrab. Nini inadhibitisha? Wala hatujawai kako nao tusikizane kuhusu mambo. Sasa hao ni kama wanalazimisha, wanasema shamba ni la.
Nyinyi kama familia mko na stakabadhi?
Tuko nazo, tuko na stakabadhi za shamba.
Title deed inasoma nani?
Title inasoma Ezekia Mavisi Ondego. Original title deed ni 2097 Bugonda ama Mbii. Na kati ya hapo si mzee alikuwa amefanya subdivision, kila mtu ana title deed yake.
So kesi imekuwa kotini kwa miaka mingapi?
Hii kesi sasa kama ijaanza, lakini maybe any day in the course of this month ama next month iko Kakamega. Wakili wetu wako Kakamega, lakini kesi bado ijaanza, mention bado, hata hearing bado.
Kesi ya kwanza ilianza mwaka gani? Mulianza kusumbuana na county?
Hii ilikuwa 2017 ama nimesahau kidogo. Lakini sasa hii unajua tulikuwa na wakili wakati hiyo, lakini hiyo kesi inaonekana wakili yako ushauri mzuri. Court ili rule in favor of the county. Sasa sisi tunajaribu sasa, badala ya kuapili isipokuwa tuna sasa tulikuwa hapo, katuambia tukitaka kuzika mzee tuende kwa wakili atuandikie, kuna wakili ni watuandikie barua ya kutoa hizo mili tuwazike. Sasa mambo bado tu mpaka sasa.
Nyinyi mlijua kwamba hii shamba iko na kesi wakati walizuia mzee kuzikwa ama ule wakati mzee alikuwa ameuza hiyo plot?
Nakwambia hii mambo imetokea tu mzee alipokufa. Hiyo mambo ingine ilikuwa ya kitambo. Sasa ndio nakwambia watu tumezika hapa kama hiyo mambo ilianza 98. Na mbona wakalenga mzee? Sasa walikuwa wanatuchallenge.
Ati tuzike mama tuache mzee, kulingana na mila zetu na desturi, that one is impossible. Sasa tuache mzee huko amekaa huko miaka zote, hiyo kulingana na mila zetu haiwezekani.
Kulingana na mila, shida ni nini ama kitu gani kinastahili kufanyika kulingana na mila zenu?
Mila za hapa, Mzee amekufa na mama, huwezi zika mzee na uache mama. Kama ni kitu wazike wote.
Kitu gani kitatokea iwapo kama mama atazikwa?
Kulingana na mila hairuhusiwi na desturi. Hata kuna wazee hapo watakuelezea kwa urefu.
Iwapo kama mama atazikwa mbele ya mzee, kwa sababu anasema kwamba mzee haezi zikwa kwa sababu ya ile kesi ambayo iliyopo, shida gani itafanyika?
Sasa kulingana na kimila tuna wazee hapo wanaweza kufafanua. Mimi sielewi sana, hao ni wazee kwangu.
Sasa wewe kama mtoto wa marehemu baba na mama ambao kwa sasa wako mochari, baba miaka 6, mama miezi 6.
Around 6.
Wewe wito wako ulikuwa ni upi?
Mi mwito ama maoni yangu ilikuwa kama wako na interest, maanake kila mtu ana stakabadhi yake. Exchange ya land kwa upande wangu sitaki. Kama ni wale wakuje eneo langu mimi tusikizane na hao wanipatie pesa nijitafutie penye nataka. Maanake in fact those shambas ni za forest, ni kama tu mambo ya Mau hii. Sasa ukiwaambia tusikizane, mi individual mimi tusikizane, kama bwana ya shamba yangu nipe pesa nijitafutie penye nataka. Juu sitaki nipeleke mahali alafu in future naanza kulalamika ama mambo ikitokea vile chaos inakuanga Kenya. Hiyo ndio kitu kwa upande wangu sitaki hiyo, unless mwingine aongee yake. Kwangu ni hivyo. Ukiongea hivyo hawataki, au wanataka exchange ya land. Na kwa upande wangu mimi sitaki hiyo.
So kulingana na hii kesi, vitu vipi ambavyo umezuiliwa kufanya kwa sababu ya hii kesi ambayo inaendelea?
Very important issue ya kutozika baba. Vitu zingine hawajazuia, sipo hata walikuwa wanazuia mtu asijenge kitu, na si wengine wanajenga. Hata wengine wanakufa hapa, si wanawazika. Na mbona wanalenga tu sisi?
Ndio swali nilikuwa nataka kuuliza, mbona tu hii familia? Kwa sababu umesema zilikuwa na familia 6, zingine zinaendelea na maisha yao, wamejenga nyumba zao permanent, wamezika watu wao wanapofariki.
Yeah.
Mbona hii familia tu?
Hapo ndio hata si wenyewe hatuelewi.
Mnaambiwa nini?
Wanasema tu shamba ni lao.
Wakati mzee kabla hajafariki mlikaa na yeye akawaambia aliuza shamba, labda pengine mzee alipewa pesa.
Hakuna kitu kama hiyo. Uongo. Kuuzia county uongo mtupu. Si mimi nakaanga hapa na mzee. Aliuza, na kama aliuza what proofs? Shamba ni kama ununua mboga kwa soko. Watoe documentary proof kama wanasema mzee aliuza. Hiyo iko wapi? Hiyo ni kusema yao, aliuza wakati gani, mwaka gani? Alikuwa na mashahidi gani? Mzee anauza shamba ya kifamilia peke yake. Mpaka kuweko na mashahidi. Lakini hayo tunasikia yote ni ya uongo. Mimi ukiniuliza yangu mi huwa naota. Hao wengine wanaweza jieleza wenyewe.
Wewe unaota vipi?
Saa zingine naota ametoka, saa zingine bado, hivyo hivyo tu. Ndoto zinakuja tofauti tofauti. Na ndio ndoto ikija kwangu, hiyo itakuja kwa mwenzako mwingine, mwenyewe atajieleza vile iona kwa ndoto. Hiyo kitu itokagi. Unakuta saa zingine uko nao watu na walikufa. Hiyo image ama hiyo kitu ina reflect tu.
Unajua miaka 6 kuwa mochari, siku moja, wiki moja bado kuna kuwaga na zile pesa ambazo watu wanalipia.
Definitely unalipa kwa siku.
Saa hizi bili imefika ngapi?
Saizi bill 8, 8. Yeah. In total. In total
Ya mama na baba imefika 800,000.
ndio hivyo. Kama county inaweza waive hatuwezi jua. Wakiachia mzigo yote tutawachia Mungu. Maana yake wakiwaive sawa, lakini kitu ya maana tu si ni kutoa wale wafu. Tafadhali yeye kama rais wetu atusaidie. Tunamuomba. Maana yake tunateseka kimawazo, kifedha na kadhalika. Hii mambo at least tusaidie isuluhishwe na iishe kabisa. Maana yake inatupa stress nyingi. Unafikiria haya, unafikiria haya, hata kukuru na kuna, lakini hata hauna roho, akili zina reflect tu. Unajua ni heri ukizika mtu kama kuna issue, hata kama ni court battle, na afadhali kuliko mtu amekufa unaenda tena kumuona. Afadhali kama ako kwa mchanga, hata kama kuna issue zingine za kikoti hapo ni afadhali, lakini unaenda kuona huyu mtu.
Inahuzunisha kabisa. Lakini wote tumeacha. Sasa tafadhali tunaomba rais wetu atusaidie. Juu tumetembea nje yote, ai, hatutobui.
Mi kwa majina naitwa Rachel Lumbasho. Nilioleka hapa mwezi ni mwaka wa 1987. Na nikioleka kwa hii nini, kwa hii mji, sikupata kesi kama iko hapa. Nilipata kama wanaishi vizuri, mama na baba. Wakati huo baba alikuwa anaishi Nairobi, akifanya kazi huko. Tulikuwa tunaishi hapa na mama na nao watoto wake. Sasa wakati baba aliretire kutoka Nairobi, akakuja akaenda kujifunza nini upasta. Akaenda Nyang'ori nini kujifunza Bible school. Akamaliza, akawa pastor. Kwa hiyo muda yote alikuwa pastor, ndiye amekuja kukufa kama ako pastor. Sasa ilikuwa 1997 ndio hao watu walikuja, serikali ilikuja, wakasema ati kuna mashamba Lumakanda. Wakatolewa hapa, wakaenda kuonyeshwa shamba huko. Na alitolewa mzee na kijana yake mkubwa na hao watu wenye tunasema hao wengine. Wakaenda wakaonyeshwa hiyo shamba ya Lumakanda. Sasa vile walifika huko, si wameonyeshwa shamba, wametoka huko. Hao wakakuja wakakaa. Sasa baadaye mtu akaambia mzee, kama unakaa hizo mashamba zenyu zenye ziko huko, watu wameingia huko. Mzee akatoka hapa na kijana wake mkubwa na kijana ni mwenye imeoleka kwake. Sasa kufika huko ndio baadaye mzee akakatwa kwa kichwa na mzee wangu naye akavunjwa mguu. Sasa mzee akaona hii shamba tumetangulia tu kuenda, hatujajenga huko, tujahamishwa kuenda huko kirasmi na tumeanza kupata nini matatizo. Mzee ndiye alikataa hiyo shamba. Vile alikataa, akarudi huko. Sasa kwa hiyo harakati yenye alikuwa huku, ndio sasa St. Clare's walikataa, wakasema ati hizo mashamba hao wamewachana nayo. Hiyo maneno ikaenda mpaka kotini nini, Kakamega High Court. Sasa kuenda huko, walikuwa wanaenda wanaripoti, wanarudi, wanaripoti, wanarudi. Sasa ikafika mahali wakafanya nini? Wakaambiwa nini, mzee akaona kama kesi ilifanya nini? Iliisha. Kwa sababu alikuwa anaenda tu nini, kuitika, wanarudi. Lawyer ndio alikuwa anafanya kazi huko tu. Sasa hiyo ikaisha hivyo. Sasa 2020, wakati mzee aligonjeka kidogo na akakufa mwezi wa 11, tarehe 11. Sasa si tukapeleka Mbale hapa mochari, tukajitayarisha kwenda kutoa mwili. Sasa kwa hiyo harakati si tumetoka tumeenda Mbale kutafuta vitu, tumewacha hapa mashemeki wangu na huyo mwaliko wangu huyu. Tunapigiwa simu, msinunue vitu zenye mlikuwa mmeenda kununua kwa sababu wamekataza hatuziki mwili. Maaskari wamekuja wamekataza hakuna kuzika mwili na mnahitaji, mnaambiwa mwende kwa kaunti huko. Tukatoka hapo tukaenda moja mpaka huko, tukapata mama ashafika huko na wanamlazimisha watoto wa hii familia na kwa county government hapa wasaini court order. Sasa ndio vile watoto wajukuu nini walifata huyo nyanya yao, alafu na hao watoto wake wakakataza mama, usisaini hizo court order kwa sababu tunasaini hizo nini form kwa nini? Tumekosa nini? Na shamba ni ya mzee. Sisi tukatoka huko tukafanya nini? Tukarudi. Sasa ndio kesi ilianzia hapo, tukachukua lawyer. Huyo lawyer tulikuwa tunaenda Vihiga, yeye ndio alikuwa anaitika, sisi hatukuwa nini, tulikuwa tunaongea. Anasema mambo itakuwa tu mzuri. Tunauza vitu, tunapeleka pesa, hiyo kesi inaenda tu hivyo. Hatuambii chochote. Na county government wakuwa wanakanyaka huko. Wanangojwa kwa nini, kwa court, wakuwa wanakanyaka huko. Sasa ikaenda hivyo, mwaka ikaisha. Tukaanza mwaka ingine. Tukapata lawyer wa pili. Huyo lawyer alikuwa human rights.
Tukapeleka pesa, hizo pesa zinaenda tu hivi. Baadaye tukasikia ati kumbe anakula nao watu wa kaunti. Yaani zenye zitu tunapeana walikuwa wanaona kama ni kidogo, sasa na yeye anaongezwa saiti ndio kesi isifanye nini? Isiendelee. Huyo lawyer akaenda tu hivyo, maneno ikaenda tu hivyo ikanyamaza. Mwaka ikaisha. Tukaingia kwa mwaka ingine. Huyo lawyer tukimuuliza nini inaendelea, hakuna kitu yenye anatuambia yenye inaendelea. Sasa ndio huyu shemeki yangu wakamtafuta. Walikuwa wanaenda kwa nini? Kwa ofisi yake huko Majengo. Anawaambia tu tutafanya nini? Tutaongea. Wakienda kumuona anasema tu tutaongea. Sasa juzi tuka nini wakaenda kumuona. Walikuwa wanapata nini? Karani wake anasema ati ameondoka na kumbe ako kwa ofisi. Hataki kuongea nao kwa sababu nikaa anaona akikuja akirudi site yetu pengine hao watamchukulia nini? Hatua. Sasa akawachana na sisi. Hiyo ikaisha hivyo last year, nini last year yote hatukuendako kotini. Tulikuwa tu hivyo tukashindwa sasa nini inaendelea. Sasa ndio vile mama alikuja sasa akaanza kukonjeka hii mwaka. Mwezi wa 4 na akakufa tarehe 2 mwezi wa 5. Ndio tuliitwa huko tukaambiwa tuchukue mwili tufanye nini? Tukubali tuchukue mwili tukuje tusike. Sasa na sisi tukakataza hatuwezi chukua mwili ya nini wa mama na papa na yeye alikufa kitambo, tuache hapo mama tukuje kuzika, tuache papa tukuje kuzika nini mama. Tukakataa. Ndio sasa kuita huyo lawyer mwenye alikuwa anatusaidia anaitwa Anita. Huyo lawyer hakuwa ana respond. Tukimpigia simu ashiki simu. Asa akasema ati tumpatie pesa. Tukachanga pesa nini 30,000. Wakamuita akuja achukue, hakuwa anashika simu. Wakaenda paka kwa ofisi yake, hakuwa anashika simu. Sasa si tukawachana naye. Ndio sasa tukaambiwa tutafute lawyer mwingine. Ndio tulikuwa tumetafuta lawyer mwingine, lakini huyo hajaanza kesi. Sasa yenye si tunaomba serikali tusaidie tusike wapendwa wetu, kwa sababu wametufunga kwa mambo mingi, hatuwezi jenga, hatuwezi fanya chochote. Watusaidie tu miili itoke tusike.
So baba amekuwa
Na kwa watoto niko na watoto wanne, wasichana wawili, alafu na vijana wawili.
Hao pia hawajajenga?
Watu hawajajenga. Hata mimi mwenyewe sijajenga.
Sababu? Sababu gani? Sababu ya shamba.
Nilikuwa nimenunua vitu vifaa nataka kujenga, na vile waliweka caution kwa shamba ikabidi sasa nifanye nini? Nisimame kwanza mpaka wakati watazika mzee na mama, ndio sasa wafungue caution kwa shamba ndio tujenge. Kwa sababu hakuna kitu yenye tunaweza fanya kwa hii nini mji, huwezi jenga hata chochote, hata choo ya permanent sahi hatuwezi jenga.
So baba amekuwa huko miaka mingapi na mama amekuwa huko muda gani?
Baba amemaliza hii mwaka ya 6 na mama miezi 6.
Kwa gharama ambayo mnasema mme undergo like kuwa na lawyer kumlipa kila wakati. Kwa jumla unaweza fikiria kwamba inaweza kuwa ni kama pesa ngapi ambazo mmeweza kutumia?
Pesa ambayo nini? Wa kwanza alichukua 30. Wa pili ilikuwa wa pili 40. Alafu huyu mwingine 8.
Na hakuna usaidizi yenye tumepata.
Najua mmegharamika sana. Kando na hiyo, kando na kutojenga, vile unasema kwamba umeshindwa mpaka hata kujenga nyumba, kitu kingine kipi ambacho kama familia mmeshindwa kufanya kwa sababu ya hii kesi ya shamba?
Kaa familia hatuwezi fanya maendeleo yoyote. Hiyo imetufunga kwa sababu tukianza tu kunini kufanya maendeleo hapa na ripoti inaenda huko. Sasa hatuwezi fanya chochote mpaka hiyo caution iondolewe kwa nini? Kwa mashamba. Kwa hii shamba yetu sio mashamba zote. Ndio sasa tufanye kila nini, tukitaka kufanya maendeleo ama kujenga, tuchenge.
Umesema kwamba watu watano ndio walipeleka huko Lumakanda kuangalia mashamba, wakarudi. Mashamba yao saizi wao wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Inakuwaje hili shamba tu peke yake ndio liko na matatizo?
Hata ndio tunajiuliza mbona tu shamba ya mzee peke yake, kwa sababu mzee ako na vitu kila kitu. Title deed inasoma yeye. Hii shamba alipewa na papa yake na mama yake. Alafu sasa ndio tunajiuliza mbona tu yeye tu peke yake, kwa sababu hizi boma zingine zimerudi wanafanya maendeleo yao, lakini sisi tu ndio tumezuiwa kufanya nini? Kujenga. Watu wakikufa au wa mbele tulizika, lakini sasa kufika kwa mzee ndio wakakataza tusiki mzee. Sasa tukashindwa ni nini? Baba yetu mwingine akakufa hapa, huyo wakazika. Ndio tunajiuliza na mbona baba nao wakakataa asisikwe. Na hiyo shamba ya huyo nini kwenye huyo papa yetu amezikwa sio shamba yake. Yeye alikuwa na shamba kando. Sasa vile alikuja kunini kuuliza ndugu yake, mi naona kama hiyo shamba yangu ni kadogo. Sasa nataka uniongeze kashamba. Akaongeza hiyo ploti pale. Sasa yeye amezika mzee wake hapo na sisi ndio tumezuiwa, hakuna kuzika mzee. Na shamba ni ya mzee.
Father in law wako, mother in law wako walizikwa hapa?
Father in law. Si father in law ndio ako moja.
Oh, okay, nilikuwa nafikiri. Oh, okay, sawa.
Sasa mashemeki zangu
babake na mamake walizikwa hapa?
Walizikwa hapa.
Makaburi zao ziko hapa?
Ziko hapa. Hata hao mashemeki zangu walizikwa hapa watatu.
Kesi bado iko kotini ama imeisha?
Sasa koti ni vile wametuambia tutafute lawyer mwingine ndio tena aende kuamsha law nini kesi tena. Sasa huyo walienda kumuona last week, akatuambia tungojee majibu hii wiki, lakini hatujaona chochote.
Hii kesi ya shamba ilianza mwaka upi?
Hii kesi ya shamba imeanza bila aliuza ploti. Sasa kwa kimila, yani sio wa Maragoli peke yake, kwa Waluhya wote. Mtu akikufa kwa nini kwa mchi, kama vile sisi tumepatwa na msiba mama na baba, ama wakufie pamoja, wanachukuanga ule mtoko wanafanya nini? Wani huyo kaa ni mama wanatangulia huyo ndio mzee mwenye kichwa ndio ana nini anazikwa. Sasa maneno ya kimila tuliona tuwezi tangulia kuzika mama na baba anga awachwe mochari mpaka wakuje wote tusike kwa siku moja wote.
Na iwapo kwa sababu mlikuwa mnaambiwa kwamba mzike mama kwanza, iwapo kama mtazika mama kwanza na baba labda pengine asalie huko mochari, kitu gani kitafanyika?
Hapa hata tuwezi kuwa na amani, kwa sababu sasa huyu atatai, mbona yeye alikufa mbele ya mama na yeye ndio mwenye boma, ndio kichwa ya nini ya hii nini ya hii shamba, alafu tuchukue mama tukuje tusike. Hatuwezi kuwa na amani. Hata kama ndio unasikianga watu wenye wamekufa wamepika watu wenye wangali hai, hata tuwezi hii boma tuwezi iwezi kalika, kwa sababu sasa atakuja kutusumbua. Mbona tumemwacha, tumechukua mmoja, tumekuja kuzika.
Kwa miaka 6 ambayo amekuwa mochari, amewasumbua?
Hajasumbua, lakini sasa ndoto tu. Yani vile yani au wanaona kaa sisi tunalala, si tunakula, na tumewawacha wapi? Huko.
Na si hatujawawacha, tunajaribu kila njia, lakini sasa ndio imeshindikana. Ndio tunaomba serikali ifanye nini, ituingilie katikati, itusaidie, wapendwa watoke huko tukuje tusike.
So kwa hiyo ndoto ni mama ama baba ama wote wanawaambia nini?
Sasa mama ndio anakujia kwa msichana wake akiani akuji direct, yani kuonyesha vitu kama hii nini ya mahindi, kuanua mahindi apeleke nini kwa kanisa ama hivyo tu, yani akuji direct kusema kitu yenye nini yenye anataka.
Ni tatizo ambalo mko nalo la shamba, kupewa miili mweze kuzika watu wenu, mpumzishe wapendwa wenu. Na bado kuna ile bila ambayo inaongezeka kila uchao.
Sasa yenye si tunaomba wapendwa wetu watoke mochari wakuje wasike, na tena pili iko juu na hatuwezi, kwa sababu tumeusausa vitu kwa boma, tumepaki bure, na tunaomba hata usaidizi wakati wapendwa wetu watatoka, tupate usaidizi, tupate pesa ya kuwatoa mochari.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Ondego, nikiwa mkaaji wa hapa Mbale. Mimi ni mtoto wa hii boma na nimeolewa hapa mwaka wa 1993 na tukaishi vizuri tu kwa hii boma. Baadaye ndio nakuja kusikia ya kwamba hii shamba iko na shida. Wakati shule ilitaka shamba, tukaenda kuonyeshwa mashamba huko Lumakanda. Kufika Lumakanda tukakuta hiyo shamba, mashamba ya Lumakanda kuna wenye wako pia ndani. Wenye walikuwa wamepelekwa huko na Musalia Mudavadi. Ndio shule ikawachana na mashamba yetu. Baadaye kaunti ya Vihiga ikakuja kuzuia wakisema ya kwamba shamba ni yao. Wametulipa, wamelipa mzee. Na tayari mzee amekufa. Hakuna chenye walikuwa wameongea na mzee hata kidogo. Tumejaribu kuwaomba tuwaachilie wapendwa wetu tuwazike, wamekataa. Sasa tuwaomba tu serikali tusaidie kuzika wapendwa wetu. Hii ni shamba yetu, tulizaliwa wazazi wetu walizaliwa ndani, wamekuwa ndani tu. Haijakuwa ya serikali. Tunaomba tu serikali iwachilie wapendwa wetu na tusaidie tuzike wazazi wetu. Ni hiyo tu.
Wewe mwenyewe uko na watoto wangapi?
Mimi niko na watoto watatu. Vijana wakubwa hata wameoa. Lakini sasa kujenga hawawezi jenga. Wanaogopa ya kwamba watajenga kuja wabomolewe manyumba zao. Sasa wako tu wamerent tu, wamekaa nje.
Mmesema kwamba mzee alifariki 2020. Hebu tuelezee hiyo time ilikuwaje ndio ikafika mahali ya kwamba mnajiandaa mazishi alafu baadaye haikufanyika. Hebu tueleze hiyo siku ilikuwaje?
Hii siku yenye mzee kwanza mzee alikufa tu. Aligonjeka akakaa mochari siku 4, ilikuwa wakati wa corona. Sasa sisi tumejiandaa, tumetayarisha mazishi ya mzee, tumeenda hata tumenunua kila kitu. Sasa tulikuwa tumeenda kuleta sanduku ndio tuende mochari masaa saa 8 tu. Hata ndio hiyo sanduku ilikuwa imechukuliwa imepelekwa mochari, ndio wanakuja wachukue mzee, tunakuta maskari wamekuja na court order, wanakataza hakuna kuzika mzee. Na ndio tu maneno ikaanzia tu hapo, tukawachana kuzika mzee. Sasa imekuwa tu shughuli ya kwenda kila siku kwa kesi, kila wakati kwa kesi. Tunazunguka tu hivyo mpaka tujawahi faulu, bado tuko tu hivyo. Tunaomba tu serikali tusaidie, iwachilie wapendwa wetu tukaweze kuwazika.
Na mama alikufa vipi? Mazingira ipi? Alikuwa mgonjwa?
Katika ile hali ya account kukatalia mzee, mama alianza hapo ugonjwa. Kama ikakuja pressure, ikakuja hata jielewi, mpaka amekufa hivyo tu. Akafuata hivyo mzee. Alafu pia tumeenda tumeongea na county, imetuita tumeongea na wao. Wamesema ya kwamba tukitaka tuzike wapendwa wetu Tuandike mabarua ya kusema tunazika wapendwa wetu, baadaye wanakuja tuongee, tusikizane na wao. Na tukaona hata tuwezi hivyo, kwa sababu njia yenye walikuwa wanatumia kutumikia kutuambia ati tuzike mama, tutoe mama tuzike, na tuandike barua ya kusema ya kwamba tunazika mama, alafu warudi waongee na sisi. Tuandike barua, tusign na tuchukue fotokopi za vitambulisho zetu zote, watoto wa mzee wote na mama, tufanye fotokopi za vitambulisho tupini kwa hiyo barua. Tukaona haiwezekani hivyo, tukawacha tu, alafu tuko tu ndio tunaomba tu iwachilie wapendwa wetu tuweze kuwazika.
Hii kesi imewaathiri vipi kama familia?
Hii kesi imefanya hatuna chochote, tumetembea mpaka tuna chochote kabisa. Tumeenda hata kwa Ottichilo hajatusikiza. Tumeenda tumeongea na watu wengi wa serikali, hakuna venye wametuweza kutusaidia. Na tulikuwa tunatumia pesa kutembea, tumebaki hivyo bila chochote.
Mmesema mliuza vitu ili kuweza kuhakikisha kwamba mnafanya kesi kotini.
Kama ng'ombe tulikuwa tumenunua, ilibidi tuiuze. Tumeuza vitu nyingi hapa. Vitu yenye tulikuwa tumenunua zote ilirudi turudishe, tuuzie watu tupate pesa, tuanze kesi. Tutafute lawyer atusaidie, na hajawahi tusaidia. Tumetumia karibu lawyer watatu na wote tulikuwa tunapeana pesa. Hii kifo ya mama na baba imefanya majirani wametutenga, watu wa ukoo wametutenga, tuko tu peke yetu. Wameona kama ni laana tuko nayo, wametuachilia tu hivyo. Hata matanga ikiwa mahali hatuendi, tunaogopa tutaendaje, na tuna wetu wapendwa wetu wako mochari wameishi hapa, hatujawahi wazika. Imebidi tuwezi enda matanga, tuwezi enda sherehe, tuendangi. Tunakaanga tu, wapata matanga iwe hapa karibu hatuendi. Kanisa hiyo tunaendanga tu ili watusaidie pia, hao bado hawajatusaidia. Kanisa tunaenda.
Ukizungumzia mambo ya mila na tamaduni, mmesema kwamba hamwezi mzika mama. Mlikuwa mmesema mmepewa ruhusa ya kuzichukua mwili wa mama.
Tulikuwa tumepewa ruhusa tuzike mama, lakini tufanye venye hao wanataka. Na kwa kimila hatuwezi toa mama na tuache baba, na baba ndio alikuwa amekufa wa kwanza. Kwa kimila ya Maragoli hiyo ni mbaya, itatuadhiri sisi mpaka kwa watoto wetu, kwa wajukuu, kwa vitukuu.
Tangu kifo cha mzee na mama miezi 6 ambayo imepita, kuna mtu amekujiwa kwa ndoto, amewaongelesha kwa ndoto kuhusiana na kile kitu ambacho kinachoendelea?
Ni tangu hao wazazi wetu wakufe, wanatukujianga kwa usingizi, ndoto. Wanatuonyesha tumewawacha, tumewatenga, tumewawacha, tushughuliki. Hata mama juzi ametuotesha ya kwamba ati tumevuna mahindi, tubebe mahindi tupeleke kwa kanisani. Tunashangaa sasa hiyo anasema nini ama namaanisha nini, tujui hata.
So wito wenu ni nini?
Wito tu ni watusaidie, wawachilie wapendo wetu tuwazike. Shamba ni yetu, si ya kaunti hata kidogo. Hii shamba ni ya mababu, walituachia.
Umesema kuna watu ambao walienda Lumakanda na hii familia ilikuwa mojawapo ya familia ambazo zilikuwa zinaenda Lumakanda. Ni familia ngapi hapa ambazo zilienda Lumakanda kuchukua hizo mashamba za kule?
Familia zenye zilienda huko Lumakanda ni familia tano. Ni familia tano zilitoka hapa kwenda kuona mashamba ya Lumakanda na zikarudi pia. Kurudi ilikuwa ya kwamba tulienda tukapata watu wengine wa hiyo mashamba. Hata mzee wakati alienda kuona hiyo shamba na kijana yake, mzee alikatwa, alipata wengine huko kwa shamba. Yeye akaenda kusema shamba ni yake. Wenye wako huko wanasema shamba ni yao. Ikabidi wapigane, wakavunja huyo kijana mguu, ako na chuma kwa mguu. Mzee alikatakatwa kichwa. Wote wakaenda hospitali. Ikabidi sasa shamba, tutaenda kwa shamba yenye watu wanaenda kukatana huko, wengine wako.
Na hata hakuna kitu yenye naonyesha hiyo shamba ni zetu, tumepewa na shule. Na shule ndio ikafika mahali kawachana na mashamba zetu. Ndio wenye tunajua tu ndio walikuwa wenye wanataka shamba hizi mashamba zetu. Ni shule ilitupelekanga huko, sio kaunti. Kaunti hata tuwajui, hata tujui ni nani mwenye tunapigana na yeye, tujui.
Mimi kwa majina yangu naitwa Reverend Simon Lugari Muhindi, mkaaji wa hapa, na hawa ni jirani zangu. Na mimi katika hali ya Wamaragoli, mimi ni international coordinator wa Maragoli kufuatana na mambo ya mila na desturi. Mili hii ambayo iko ndani ya mochari, nilivyokuwa nadai, nilitaka ili ya kwamba kama wamekubali, sisi tungeanza kushughulika na mambo ya mila zetu, kwa sababu tunahitaji tupate kuwazika. Mtu wa kwanza wa kushughulikia ni mume mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye alikufa kwanza, alafu mke mwenyewe. Hata ikiwa ni siku moja, tutashughulika na mambo ya mume, tuzike. Baada ya kuzika mume, ndio tuje tena pia kuzika mke wake. Na hiyo ni desturi ambayo inastahili kulingana na mila zetu. Na hawa mambo hii ambao walimzuilia kufuatana na mila, tunalaumu serikali ya county ya government ya kwamba imewatesa hawa watu. Na sisi tunazungumza mili hiyo isije ikaturudia sisi kama jamii, kwa jamii ipate kurudia wale waliofanya mambo hayo, kuwatesa, kuwaweka ndani ya mochari mpaka wakati wa leo. Serikali ya county walitumia dhuluma kwa hawa watu kwa kutokufanya mambo yanayofaa, kwa sababu huyu ni mtu ambaye amekaa hapa, ikiwa ni kununua wangesikizana naye, na tena pia wanasema wamesikizana naye na hatuoni documents zote, watoto wamesema. Kwa hivyo hili ni jambo lisiyofaa katika hali ya kuendelea.
So kama familia, iwapo kama watapewa fursa ya kuzika huu mwili, Umesema kwamba kuna tamaduni, kuna mila zitakazofanyika.
Yep.
Ni mila kama zipi kabla ya mazishi?
Tutahitaji wazee wakongwe wazungumze maneno, wale ambao ni wa mlango wao wapate kuja kuzungumza, kwa sababu ikiwa ni mateso, hao wameteswa, wapate kuregesha, wazungumze midomo, waseme maneno, waseme maneno, waseme maneno. Baada ya kusema maneno, basi itakuwa ni rahisi hata si kushughulika na mambo ya kuzika hao kwa mila. Kanisa litakuja tena pia kuchukua utaratibu wake, na tena pia hata hao wenyewe tena pia hata kuanza kushughulika, hawatashughulika tu mpaka waanze kujitakasa, kwa sababu ni hao ambao walikuwa nao, alikuwa kiongozi wao, lakini ikawa ya kwamba walimwacha tu namna hiyo. Wajitakase katika hali ya kushughulika kwa mambo haya, ili ya kwamba wamufanyie ibada vile vile alivyo mchungaji na tena pia mshirika katika kanisa la PAG.
Iwapo kama hizo mila hazitafuatwa, nini kitafanyika?
Ikiwa mila hizi hazifuatwi, wale ambao wanahusika wanakuwa tormented, maana hizi spirits zitaendelea kuhaunt, ikiwa ni jamii, ikiwa ni kanisa, hawatakuwa vizuri, hawatakuwa vizuri, watakuwa katika hali iliyo mbovu, kuregea, hawafanyi kazi ya kanisa vizuri, maana huyo huyo alikuwa na uwezo ndani ya kanisa katika hali ya huduma, afanyiwe vita ambavyo vinastahili heshima.
Asante.
Yep.
Asante sana kwa muda wako.
Yep.